Pote tutahakikisha tumefika.
Naam, kama njia mojawapo ya kupigana na uchochole miongoni mwa jamii, wakazi katika eneo bunge la Wundanyi hasa maeneo ya Kishushe kwenye kaunti hiyo ya Taita Taveta sasa wanaendeleza mbinu za kilimo cha mboga na ufugaji wa kuku ili kujiendeleza kimaisha. Wakazi wanaoishi maeneo yenye ukame wamefurahia juhudi zao baada tu ya kupigwa jeki na shirika la Action Aid ambapo limewezesha kimasomo na pia kifedha, na sasa wameanza kuishi maisha mazuri kupitia mapato kutoka kwa sekta ya kilimo.
Imetusaidia sana na imebadilisha maisha yetu, maanake wanaume wetu tunafanya kwa pamoja. Kama ni mkopo, naenda kukopa, namwambia dadi, leo naenda kukopa shilingi 5,000 na zitatusaidia hivi na hivi. Kama ni shambani tunaweka shambani, kama ni za kununua dawa ya kupiga mmea tunanunua tukiwa tumeshirikiana. Mwanamume naye pia kama anaenda kukopa ananiambia leo mama, naenda kukopa. Sasa imetubadilisha na tumebadilika.
Na hali ambayo ni ya disable. Kwa ajili ya Action Aid imeniwezesha kunisimamisha, kunisaidia. Sasa ikanifanya, ikanipa uwezo wa kuweza kuwa mfugaji wa kuku na kufuga kuku, na pia niko na incubator, wengine pia nazalisha vifaranga, pia huwa nauza na zingine nalea.
Hali ilikuwa ni ya uchochole, sababu ilikuwa hatuna chochote. Kwa familia yangu nilikuwa, kwa kijana nilikuwa nimebakia peke yangu, niko na bibi na watoto watatu, na nikawa sina uwezo wote wa kuweza kujisaidia. Nikaona tayari niingie kwa kikundi hiki na kitanisaidia.
Nayo jamii ya Maasai katika kaunti ya Kajiado.